Watu wa Mungu, ni jambo la kushangaza sana tukisikia wenzetu ambao wako huko wamekamatwa kwa ajili ya vitu vyema tu walivyoviongea. Ukianza na mtumishi Sifa au dada Sifa amekamatwa kwa ajili ya kuimba wimbo ni mzuri tu kabisa, ya kwamba wanatudharau, wanatuona nyani tu, hata tukipiga kelele kwamba umeme jamani unakatwa, bado wanatuona nyani tu. Jamani tunafanyiwa hivi, bado wanatuona nyani tu. Lakini nataka niongee jambo moja kwamba huyu mtu ni mtu wa haki. Sidhani kama kuna mtu anayefurahia mtu anayefanya maovu. Mimi nadhani serikali inafurahi mtu anavyokuwa malaya, mtu anavyokuwa mwizi, anavyokuwa jambazi, basi ndio furaha yao. Lakini mtu anayetenda mema wenyewe kwao ni chukizo. Napenda kuongea kwamba hatufurahi mtu akiwa malaya, ila serikali inafurahia mtu akiwa malaya. Mtumishi Ezekia amekamatwa, ni producer wa huo wimbo. Yeye amechukuliwa vitu vyake. Nadhani serikali ingefurahi sana Ezekia angekuwa ni mtu mwizi sana. Sasa wamechukua vitu vyake, vitu vyote vya studio wamevibeba. Mimi nadhani wasiishie tu hapo kubeba hivyo vitu. Pia wangekusanya hivi bata, wangekusanya miwa ile, wangechukua maparachichi hayo. Wangekusanya vyote hivyo, basi wangevikusanya, wasiishie tu kuchukua vitu vya miziki au simu za watu wanazochukua. Vitu vingi sana wanavikusanya. Wangekusanya vyote, mabata wakusanye, miwa wakusanye, maparachichi wakusanye, hadi ndizi. Wasiache kitu chochote, hadi ndizi waje wachukue, kwa sababu hivyo vyote vitawanufaisha kama vitu vya studio ambavyo vimewanufaisha. Wasiishie hapo. Amen.